Fadlu ni mwandamizi. Kuna pasi moja amepiga kwa mzabuni wao wa jezi Jairuti.
Yeah. Ahadi ni deni.
Yani kama huku mashabiki mlishindwa kukumbusha kumbusha, kocha anasema amesema anahitaji mchezaji mwingine zaidi.
Na inaonyesha ni mfuatiliaji mzuri sana wa masuala ya klabu, si tu mwalimu.
Okay.
Kwa sababu kama amekumbusha jambo ambalo inawezekana hata mashabiki wenyewe walikuwa kidogo labda wamelisahau, ama inaonyesha ni zaidi, yani hayupo pale tu kama mwalimu, bali yupo pale kama mwana Simba, na ndio maana hata nje ya vitu ambavyo angepaswa kuvifanya ndani ya timu, lakini mbona amevifanya na kuweza kukumbuka.
Okay.
Na maana ni mfuatiliaji hata wa mikataba mbalimbali ambayo klabu inakuwa inaingia na wazabuni mbalimbali. Yes.
Na ni mchezaji gani huyo anahitajika ndani ya kikosi cha Simba? Kwa sababu tumeona wamesajili wachezaji wengi zaidi, na kwenye ile idadi ya wachezaji wa kigeni tayari imesha koma. Na mchezaji gani sasa hivi ambaye anaweza akapatikana kwa Simba, na sehemu gani ya uwanja ambayo kuna mapungufu ambapo kocha Fadlu anataka kuongezewa nguvu?
Okay, X Factor ambaye Mwalimu Fadlu Davids anamzungumza ni aina gani ya mchezaji? Huyu ni aina ya mchezaji ambaye ana uwezo wa kubadilisha matokeo muda wowote pale ambapo whether timu inacheza uwanjani katika hali ya kawaida ama hali ambayo inakutana nayo uwanjani ni hali ngumu sana. Huyo ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kubadilisha matokeo katika muda huo. Na sifa za huyu mchezaji ni mchezaji ambaye hatabiriki. Yaani vitu vingi ambavyo anakuwa anavifanya uwanjani ni ngumu wewe kuweza kutabiri. Yaani wewe ni ngumu kutabiri kwamba huyu mchezaji atakuwa muda mwingi atakuwa anashambulia labda katika maeneo haya, au muda mwingi movements zake ambazo atakuwa anazifanya ni maeneo haya. Kwa hiyo huyu mimi nitakuwa na mpini hapa, nikipini tu hii space hapa, hakuna chochote ambacho anaweza akakifanya. Kwa hiyo mchezaji ambaye ni X factor huyu ni ngumu sana kumpredict kwa sababu ni mchezaji ambaye anaweza akapokea tu mpira kwenye eneo ambalo ni tight space, ayu amekabwa labda na watu wawili watatu, hakuna njia, lakini akadribble yeye mwenyewe kutoka kwenye lile eneo, labda akaingia kwenye box akavutwa labda jezi, akapigwa buti, amedondoka chini, akasababisha mkwaju wa penalty. Au ni mchezaji ambaye unakwenda kucheza na zile timu ambazo zinajua sana kukaa kwenye low block, zimezuia kweli kweli, timu ambazo zinajua kuuma meno haswa. Lakini mchezaji ambaye kwenye mazingira kama hayo ambayo sababu kisha kuwa huko kwenye unacheza na timu ambayo inazuia zaidi kwenye low block, na maana mtakuwa muda mwingi mnachokifanya nyinyi ni kujaribu kupiga pasi zile za haraka haraka fupi na kuhama kwenye nafasi, kufanya zile positional movements nyingi, mnahama kwenye nafasi huku mnapasiana mipira ili angalau kuwatoa kwenye ile defensive shape ambayo wanakuwa wapo nayo. Kwa hiyo ni huyu X factor ni mchezaji ambaye hata kwenye hayo mazingira magumu ambayo unacheza na mpinzani amefunga njia zote za pasi, hakuna njia ya pasi, hakuna hata zile space ndogo ndogo tu za mtu hata kuweza kufanya movement kwenye maeneo hayo. Basi ni mchezaji ambaye anaweza akatafuta hata nafasi ndogo sana akapiga shuti nje ya boksi na whether kipa akacheza huo mpira ikagusa nguzo au ikaenda kuwa kamba. Yaani ni mchezaji ambaye anapokuwa uwanjani awe kwenye siku zake nzuri kiwanjani, kwamba kila kitu ambacho anakifanya, kila anachogusa kinageuka kuwa dhahabu, au awe katika siku ambayo amefanya vitu vingi ambavyo si, yani hajakuwa katika siku yake bora ambayo watu wengi wanamfahamu kwenye ubora wake, lakini katika siku hiyo hiyo ambayo hayupo kwenye ubora wake anakuja ghafla anabadilisha matokeo. Huyo ndo aina ya mchezaji ambaye Mwalimu Fadlu Davids anamzungumza. Na kwa mfano tu wa haraka haraka ili iweze labda kuwa rahisi kwa watu kuelewa ni aina ya mchezaji gani. Kwa mfano ukiangalia Young Africans X Factor wana mtu kama Pacome Zouzoua.
Ndio.
Pacome ni mchezaji ambaye mechi yoyote iwe ngumu kiasi gani, ni mechi ambayo hata yeye mwenyewe asiwe mchezoni, lakini anaweza akapata chance moja tu akaweza kubadilisha matokeo. Whether akapiga pasi ambayo hakuna mtu ambaye alitabiri, labda anaweza akapiga pasi kwenye maeneo kama yale, au akafanya kile ambacho huwa mara nyingi anakifanya kwa ubora wake, akadribble pale, akaingia kwenye box, labda amevuta, amesababisha faulu, imepigwa, imekuwa goli, au yeye mwenyewe ameingia ametandika tu mshuti. Kwa mfano naweza nikakupa mfano msimu jana mechi ya Yanga dhidi ya Singida Black Stars.
Ndio.
Yanga Pacome hakuwa mchezoni kabisa kwenye ile game na Singida alionyesha performance bora. Lakini Pacome amepata nafasi akaachia shuti kamba. Watu wakaondoka na alama tatu. Kwa hiyo ndio yani aina na huko kwa Azam pale ukimzungumza kama Faisal Salum.
Na okay.
Huo tu ni mfano, jaribu kueleza ili watu waelewe X factor ni nani.
Na Hamisa, wakati unaeleza hayo, wakati mechi ya mwisho ya msimu inachezwa pale Benjamin Mkapa baina ya Simba dhidi ya Yanga, ambapo Yanga walichukua ubingwa siku ya mwisho.
Yeah.
Kocha Fadlu aliulizwa kutokana na kile ambacho tathmini yake ya msimu uliopita, akasema kuna kuelekea msimu mpya nini ambacho nikitarajia. Amesema anataka kufanya usajili mkubwa na kuweza kuiwezesha Simba kubeba mataji, na miongoni mwa vitu ambavyo amevisema msimu jana, pengine alisajili wachezaji watatu tu na ikampelekea kufika katika hatua ya siku ya mwisho ndio bingwa anakwenda kuamuliwa. Na wachezaji hao walimtaja pia kwa maana ya Elie Mpanzu Kibisawala na ndani ya kikosi hiko.
Cha Simba. Na hivi sasa ukizungumza superstar pale Simba, ukizungumza mchezaji ambaye ana effort kubwa, unaweza ukamzungumza Mpanzu kwa namna ambavyo kipo. Hatoshi kuwa X factor.
Unajua Wastara, kwangu hakuna kitu ambacho huwa nakiheshimu sana kama kauli ya mwalimu. Angekuwa amezungumza kiongozi yoyote tu au kazungumza mtu yoyote tu mwingine ambaye hakai na wao wachezaji, ningeweza labda kuwa na doubt. Lakini kama hicho kitu labda anakizungumza mchezaji ambaye siku zote day in day out ana train na timu, au mwalimu ambaye yeye ndo anakiongoza hicho kikosi, bado nitabakia tu kubaki kuwa Thomas Okay. Labda let's say tusubiri kwanza tuone kwenye hizo game ambazo atacheza, nione ni kitu gani ambacho kitakuwa ni mapungufu ya Simba kwenye hilo eneo na ni aina ya mchezaji gani ambaye mwalimu anamhitaji. Kwa sababu Wastara, tulikuwa tunaona ripoti za Simba wakiwa wanacheza mechi za kirafiki, wamecheza mechi sio za dakika 120. Kuna ripoti ambayo, maana nilikuwa nawaambia mara nyingi hapa, mwalimu yani kama kuna kitu ambacho kwenye pre-season mwalimu anakiangalia cha mwisho ni magoli ambayo timu imefunga. Lakini kuna kitu ambacho atakuwa anakiangalia, kuna patterns mbalimbali ambazo atakuwa anaziangalia kwenye timu yake. Je, zinafanyika kama ambavyo ametrain kiwanja cha mazoezi? Kwa hiyo ukikuta mwalimu amepata pre-season kama hivi, then muda umesogea na pre-season ndio hiyo tayari na inaelekea tamati hivi tunavyozungumza, then anazungumza kauli kama hiyo, ni kwamba inawezekana yeye kuna kitu ambacho anakihitaji yeye akione ndani ya timu hakioni. Na haimaanishi kwamba labda kwenye timu hiyo inawezekana labda wachezaji wote ambao wapo hawawezi kufanya hicho ambacho anakitaka. Ndio maana anaweza kaondoka labda leo Fadlu akaja mwalimu mwingine pale, alafu kashangaa kila ambacho atakizungumza kwa wachezaji kila kitu kikawa positive, hakuna kauli yoyote ambayo ataizungumza labda kuonyesha kwamba kuna mwingine ambaye anamhitaji zaidi ndani ya timu kuweza kuperform hayo majukumu. Na mfano mzuri tu wa Sara, ile mechi ya Kariakoo Derby ni mechi ambayo Simba alizidiwa kiwanjani kwenye matukio mengi sana. Anapokuwa na mpira alizidiwa kwa pressing ambayo Yanga walikuwa anaifanya, bila mpira alizidiwa. Ni mechi ambayo Simba hata nafasi alizozitengeneza zilikuwa chache sana. Hakuwa hata na clear chance ambayo alitengeneza. Kwa hiyo anachokimaanisha hapa Fadlu ni kwamba kwenye mazingira kama yale, mechi iko very tight. Ni mechi ambayo umeshikwa kweli na mpinzani, hata nafasi ambazo mnazitengeneza ni chache. Huyu mchezaji X Factor sasa ni mchezaji ambaye hata at least kwenye hizo nafasi mbili tatu ambazo zitakuwa zimepatikana au hata hiyo moja, ana uwezo wa kufanya chochote na hiyo nafasi ikabadilika, then ikaweza kuisaidia timu at least kuweza kupata matokeo kwenye mazingira kama hayo. Kwa sasa hivi ukiniuliza ni mchezaji gani ambaye namuona, ni kwamba dirisha la usajili wa wachezaji kutoka nje tayari limeshaweza kufungwa. Kwa hiyo kama kuna kitu ambacho mwalimu anakiona kiwanja cha mazoezi akiendi sawa, ina maana kukitibu hicho kitu kwa kuleta mchezaji kutoka nje sofa hakiwezekani tena hicho kitu kuweza kufanyika. Kama ni kwa hapa ndani mchezaji ambaye namuona, kwa sababu ujue Wastara, tukizungumza X Factor hatuzungumzi kiungo, sijui kiungo mkabaji, hatuzungumzi beki hapa.
Ndio.
Tunazungumza eneo ambalo linafanya watu wanaenda kiwanjani na pointi zinapatikana. Eneo ambalo ni nini? Eneo ambalo ni la ushambuliaji. Sasa hivi nikiangalia kwenye ligi yetu hapa, wachezaji wote ambao
Na kwenye hawa washambuliaji ndio tumezungumza. Kwa upande wa washambuliaji, kwa maana namba 9 strikers wako watatu.
Yes.
Jonathan Sowah, yuko Selemani, Steven Desa Mukwala. Lakini katika namba 10 pia wako wawili sasa hivi kwa maana wa kigeni yuko Ahoua sambamba na Neo Maema ambaye wamesajili.
So ndio MS
Kwenye wingers pia yuko Kibu, yuko Elie Mpanzu, yuko Bajaber, yuko Chasambi na wengine.
Bajabi.
Sasa katika maeneo hayo zaidi kwenye washambuliaji mpaka leo wametambulisha mshambuliaji mwingine. Tutarajia kuona mshambuliaji mwingine ama kwenye wingers ndio tutarajia kuona ingizo jipya ama kocha takwa lake kwenda kukamilishwa ama kwenye eneo la kiungo mshambuliaji?
Binafsi hilo ingizo jipya ambalo tunalizungumza kwangu naona kuna ugumu mkubwa sana kwa hilo jambo kuweza kukamilika.
Okay.
Hasa ukiangalia sasa hivi ni nyakati za mwisho kabisa, nyakati za jioni kabisa, msimu unakwenda kuanza kwa mechi tarehe 16 hapo inakwenda kuchezwa. Kwa hiyo ukija kuniuliza sasa hivi kwamba inawezekana nione ingizo jipya kwangu mimi, ndio maana nimekwambia ripoti ya mwalimu siwezi nikaikana, kwa sababu mimi nimekaa hapa studio, siko na wachezaji huko Egypt, sioni Elie Mpanzu anafanya nini kiwanja cha mazoezi, Fadlu anamwambia afanye nini, sijui Bajaber, sijui Neo Maema, sijui Ahoua, sioni, yeye ndo anakaa huko anaona. Kwa hiyo nikikaa nikapinga, ina maana nitakuwa sasa mimi ni chizi na bado nitapaswa kusikiliza ambacho mwalimu anakifanya, lakini bado itabaki kwa sasa hivi kile ambacho kipo, whether Simba atafanya juu chini aingize huyo mchezaji ambaye mwalimu anamhitaji ama la, inampasa aishi na hao hao wachezaji ambao wako nao, kwa sababu kwangu mimi binafsi wa Sara, hizi timu za Kariakoo mara nyingi naziona sajili zao ambazo wanazifanya. Kwangu kwa sajili ambazo Simba wamezifanya sasa hivi ni aina ya sajili ambazo nyingi wamemshirikisha mwalimu, kwa sababu Simba wana tabia yao. Simba wanasajili ma MVP.
Sajili MVP ametoka Ivory Coast, sijui MVP ametoka sio Cameroon, sio MVP ametoka Nigeria. Lakini angalia sasa hivi wachezaji ambao Simba wamewasajili wengi, unakuta kwa mfano kama waliotoka Afrika Kusini, unakuta alishawahi kufundishwa labda na Fadlu. Kwa hiyo inawezekana uhusiano wao ndio umechangia yeye kuweza kuja kucheza katika ligi yetu, sababu hata huko nyuma hatukuwa na huo utaratibu wa wachezaji wengi kutoka katika ligi ya South Africa kuja kucheza katika ligi yetu. Kwa hiyo tayari nakupa picha tu ya kwamba kwenye sajili ambazo zimefanyika, mwalimu kuna namna fulani ambavyo amesikilizwa juu ya sajili za hao wachezaji. Kwa hiyo no way inambidi sasa kwenye huu msimu ambapo unakwenda kuanza ajue namna gani ambavyo anaishi na hao wachezaji wa stara. Wachezaji wanafundishwa. Nakwambia hichi kitu hasara wachezaji wanafundishwa na mwalimu, hiyo na kazi yako. Inawezekana mchezaji ukamuona labda huyu mchezaji ana sifa ya kucheza kama mshambuliaji wa kati. Sasa hivi inawezekana wakati Mzize anapandishwa, hakuna mtu ambaye labda aliwahi kufikiria kwamba labda Mzize kuna siku angeweza kuchezea kama wide forward, mshambuliaji ametokea pembeni. Lakini nini kilifanyika? Alikuwa trained na yeye mwenyewe akaweza kufuata kile ambacho alifundishwa. Nimeona wachezaji wengi sana duniani, mifano ya wachezaji wengi sana ambao wameweza kubadilishwa na kuweza kufanya hayo majukumu ambayo walimu wao wanakuwa wanayahitaji. Lakini kwa sasa hivi kuzungumza kama sababu msimu ambao unaisha, mchezaji ambaye aliingia kwenye kikosi cha Simba na akawa at least ni hiyo X factor kwa macho yetu sasa, kwa sababu kama mwalimu anazungumza hivi, na maana kwenye macho yake yeye bado hakuwa na X factor. Itabaki kwenye macho yetu alikuwa ni Elie Mpanzu Kibisawala ambaye baada ya kuingia kwenye kikosi cha Simba kuna baadhi ya vitu ambavyo alikuwa anavifanya ambavyo vilikuwa vinakosekana sana katika kikosi cha Simba katika zile nyakati ambazo yeye hakuwa. Sababu namzungumza Jean Charles Ahoua ni mchezaji ambaye kwanza anahitaji space nyingi sana uwanjani ili aweze kufanya vitu vingi ambavyo vinahitajika kufanya. Ukishakuwa na mchezaji ambaye anahitaji space, ina maana inakubidi wewe kama mwalimu uombe kwamba mpinzani ambaye anakwenda kukabiliana naye basi at least uweze kumfungua kutengeneza hizo space, au yeye mwenyewe tu aweze kuacha hizo space. Na maana kama mpinzani anafunga space za pass labda na kufanya movement, Jean Charles Ahoua kwenye huo mchezo moja kwa moja anakwenda kupotea. Same kwa mtu kama Kibu Dennis Prosper kwenye nyakati ambazo mpinzani anakabia chini, kitu ambacho unakitegemea zaidi kwa Kibu ambacho anaweza akakifanya at least kiweze at least kuipa timu matokeo au kusaidia mipira kufika kwenye boksi ni kukoza ile chaos, kwa sababu ni aina fulani ya mchezaji ambaye anaweza akaweka mpira mbele then tushindane na nguvu ambayo mara nyingi anakuwa yupo nayo na kutoa njiani, umemfanyia foul, tumepata foul pale, mpira umepigwa, hicho ni kitu ambacho nakitegemea. Lakini walichokuwa nakikosa Simba ni aina ya mchezaji ambaye yeye mwenyewe kwa brilliance yake mwenyewe ataona space za pasi za hakuna kabisa space za pasi kupigwa, kuna nafasi finyu sana kuweza kudribble kufikisha mpira kwenye box, then yeye mwenyewe kama ilivyokuwa Chama, then yeye au kama Miquissone, then yeye mwenyewe akaitake personally, akaamua sasa huu mpira mimi ninachokifanya ni kwamba natoka nao hapa nilipo naenda nao kwenye box.
Ndio. Kama ilivyokuwa Chama zamani.
Kwangu binafsi inawezekana nikawa namuelewa mwalimu kwa sababu Elie Mpanzu kwenye aina ya game ambayo amekuwa akiitoa ndani ya Simba, hizo chaos amekuwa mara nyingi akizikoza. Lakini shida moja ambayo imekuwa kwenye game yake ni kwamba end product ambayo anakuwa anaizalisha kwenye baada ya kucause chaos, baada ya kuamua kudribble mwenyewe kwenye huo mpira, baada ya yeye mwenyewe, kwa sababu tumekuwa tukimuona, moja ya vitu ambavyo nimeviona ni strength ya game ya Elie Mpanzu ni mashuti ambayo amekuwa akiyapiga. Lakini wote tutakaa hapa tutazungumza mara ngapi mashuti ambayo amekuwa akiyapiga amekuwa akiathiri game, ni mara chache. Na nakumbuka game ya kwanza tu ambayo alicheza Elie, mechi ameingia kwenye game alipiga mashuti mengi sana kwenye ile game na mengi alikuwa ni on target, lakini mengi alishindwa kuathiri game. Kwa hiyo ni aina ya mchezaji ambaye inapofika sasa lile swala ambalo kuna muda anahitajika wewe ndio uweze kuipa timu matokeo. Kuna muda haimaanishi tu kwamba kwa sababu wewe unapaswa kuipa timu matokeo basi kila jambo uweze kulifanya wewe, hapana. Inawezekana ukadribble umeshavuta watu watatu, imepatikana space, then unapiga through ball, mshambuliaji ameweza kupokea mpira kwenye eneo ambalo amefanya movement, then anatandika shoot, anaangalia eneo ambalo goalkeeper yupo. Kwa hiyo bado kwa aina pia ya wachezaji ambao niliwaona kwenye kikosi cha Simba kwa hizo siku ambazo nimefanikiwa kuwaona, kuna kitu ambacho waliweza kukiongeza kwenye timu, lakini kuna kitu ambacho bado kilikuwa ukioni kwenye timu. Kwa hiyo kwangu nitabaki kusubiri kuona kwenye hizo game ambazo zitakuja kwamba hawa ambao wameingia ni nini ambacho wanakitoa, then nitakuja kumwangalia na mwalimu, kwa sababu at the end of the day yeye ndo ambaye anakaa na team, so siwezi kupinga ambacho anakizungumza.
Na Wakanda, kwa dakika moja tu tumalizie hapa kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Kauli ya kocha Fadlu kwangu mimi, kwa kipindi cha misimu hii minne Simba, ukisema ni tathmini usajili ambao umefanyika, huu unaweza ukawa ni usajili mkubwa kuliko misimu ile mitatu ambayo Simba amecheza huko nyuma. Na unaona namna gani ambavyo viongozi wamepambana kuweza kumfanikishia kocha mahitaji yake. Hii inaweza ikawa ni mind game kwa wapinzani wake kuelekea katika msimu mpya, ama anatafuta kivuli kwa maana mambo yasipoenda vile ambavyo ametarajia. Alisema kwa maana nilisema kabla dirisha lijafungwa kuna mtu namhitaji, kikosi changu hakijatimia.
No, sioni kama mind game. Tabia ama character ya Fadlu Davids, amekuwa ni mwalimu fulani ambaye yuko very open.
Kwamba pale ambapo timu yake inafanya jambo zuri amekuwa ni mwepesi kupongeza, lakini pale ambapo timu yake inafanya jambo ambalo sio zuri pia amekuwa mwepesi kulizungumzia. Kwa hiyo ndio maana hata kwenye hii issue ya usajili imegusa hapa, kuna baadhi ya viongozi walijaribu kumpa wachezaji ambaye yeye anaamini hatawatumia na aliwakataa. Tunakumbuka issue ya Miraji Abdallah, Zambo Junior, amejiunga na kikosi cha Simba, lakini mwisho wa siku mwalimu akasema no, mimi kuna mchezaji ambaye natamani kuwa naye, sio huyo. Mwisho wa siku akapewa mchezaji ambaye alikuwa anamhitaji. Hii kauli ya kwamba timu yangu haina mchezaji mwenye X factor haiwezi kutumika kama kivuli. Ni kauli ambayo inakutengenezea wewe shabiki wa Simba, wewe mwana Simba, kitu fulani kwenye mento yako kwamba timu yangu inacheza, lakini kuna aina ya mchezaji ambaye siku matokeo yatakaposhindikana, siku matokeo yatakapohitajika kwa udi na uvumba, yule mchezaji wa kufanya hizo decisive moves hayupo kwa mujibu wa mwalimu. Lakini hii haifanyi kwamba ama hii haionyeshi kwamba Simba atateseka msimu unaofuata ama usajili uliofanywa na Simba ni mbaya. Makocha wengi wamekuwa wakitamani kuwa na mchezaji ambaye kuna siku anaziamua mechi yeye mwenyewe, kwa sababu as speaking as a coach, kuna muda unakaa kwenye technical bench mbinu zinaisha. Kuna muda unakaa kwenye ile bench la ufundi, ukimgeukia msaidizi wako huoni kitu anachokuofa kipya. Kila ambacho mnajaribu kinakataa. Mnaweza mkajaribu kubadilisha mfumo ikagoma. Mnaweza mkajaribu kufanya substitutions ikagoma. Kila ambacho mna switch, mpinzani wenu ana switch accordingly. Mkienda na mfumo huu anawachapa na mfumo huu. Mkija na pattern hizi za kiuchezaji anawablock kwa namna hii. Mkifanya hivi ana deal na namna hii. Kwa sasa kwenye siku za aina hiyo mwalimu anatamani kwamba sasa anamuita either ni wachezaji wake wawili ama watatu, anamwambia guys, game ni yenu, tucheze free role. Mpinzani wetu ana madhaifu 1 2 3, tujaribu kuyatumia hayo madhaifu. Kama ni kudrive mpira tudribble wenyewe, kama ni kupiga cross nyingi tupigeni hizo cross, wewe ni mrefu nenda kadondoke pale, hakikisha tunapata goli. Mwalimu anatulia, anabaki kuwa mtu wa kuhamasisha, anafanya zile coaching basic, lakini system ya kiuchezaji ishabadilika, mnacheza individual brilliance. Lakini kwa mwalimu Fadlu Davids, hiyo ukizingatia kauli yake vizuri, it means tayari timu anayo. Yani tayari wale wachezaji alionao kambini wanajua kabisa mwalimu anataka tucheze kwenye 4-2-3-1 ambayo inamlazimisha wing back ama fullback wetu wa kulia labda kufanya overlapping movement, labda fullback wetu wa kushoto kuinvert kuja ndani kucheza kama kiungo, labda sijui mawinga wetu wawili nao kusogea kucheza ndani kama namba 10. Wachezaji tayari hicho kitu wanayo, ambao ndio msingi wa kwanza wa timu. Kwanza unatengeneza timu yako ambayo unaamini kabisa hawa wanaume nikiwapeleka uwanjani hawa wananipa alama 3. Ukisha kuwa na hiyo confidence ambayo mwalimu Fadlu sasa hivi anayo, angalia pre-season namna ambavyo amefanikiwa kwenye almost michezo mitano, ameshinda mitatu, amepoteza mmoja, ametoa sare mchezo mmoja. Hii tayari inakuonyesha kwamba mwalimu kuna kitu anacho. Kuna baadhi ya wachezaji ambao anawaamini, kwa maana hata ukiangalia kile kikosi kuna wachezaji ambao utawakuta wamejirudia na wengine ndio wamekuwa wakibadilisha badilika ama wakibadilishana nafasi, aidha ni huyu ama huyu ama huyu, hasa ile eneo la beki wa kati. Lakini mzizi wa timu tayari anao. Meaning ana wachezaji kadhaa ama ana timu ambayo anaiamini kwamba hawa game dhidi ya mtu yoyote, hawa siku jua likiwaka kwa upande wetu, mpinzani wetu anateseka. Kwa hiyo timu tayari anayo. Lakini sasa kuna vitu extra ambavyo huwa vinasaidia wewe kupata alama 3 kwenye siku ambazo mbinu zinaisha. Sababu football is not about tactics. Kuna siku ambayo game huwa haihitaji hata mbinu. Kuna siku game inahitaji tu na wachezaji ambao wanacheza vizuri, wapo committed kwenye mechi zao. Mfano mzuri, game ya jana Manchester United dhidi ya Grimsby. Ni game ambayo inahitaji mchezaji tu awe aware kwamba mimi naitumikia United, natakiwa nishinde hii game. Lakini mchezaji atakaposhuka pale ambapo mnataka sasa kumatch battle za tactics dhidi ya mpinzani wako, mnakuja kujikuta kwamba modern football ilivyo, team huwa hata ziwe na wachezaji wa kawaida kiasi gani, unaweza kujikuta kwa sababu ya tactics nzuri, system nzuri ya mpinzani, unashindwa kumfunga licha kwamba ana wachezaji wa hadhi ya kawaida.
Sawa.
Kwa hiyo hiki anachokizungumza mwalimu hazungumzi kama sehemu ya yeye kujificha pale ambapo timu haitopata matokeo, lakini anauzungumza ule uhalisia wa mpira wa miguu duniani kwamba mbinu pekee hazitoshi ama kikosi pekee hakitoshi, bali kuna siku unahitaji mchezaji mmoja, wawili ama watatu ambao game imekataa kwako wewe mwalimu, unamuita kwenye touch na unamwambia bro, kakiwashe, mimi mbinu zimeisha, hii anaenda na kiwasha, nakupa alama 3, maisha yanaenda.
Kuna mdau hapa akanitumia message kaniambia kwani Kibu Dennis kaondoka? Tunarejea hapo stock ni Leslie Nasta Martin majira saa 3 kamili za usiku.
90.1 EastAfricaRadio Bukoba.
Together tunawakilisha.
Usitoke, usitoke. Baki hapo hapo. Tunalipa bill dakika 0 tu.
Tunarudi.
Tarehe 28 Agasti kwenye viwanja vya Tanganyika Packers, Dar es Salaam, ni kishindo cha kijani. Ndiyo chama kubwa, kishindo kikubwa, wananchi wote tunakwenda Kawe. Mnakaribishwa kushuhudia kishindo cha kijani. Hii siyo siku ya kawaida, ni siku ya kuvaa kijani kwa ufahari na kukusanyika Tanganyika Packers kusherehekea jambo kubwa pamoja na mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan, kipenzi cha Watanzania.
Piga makofi, piga makofi kwa rais wetu.
Karibu tushuhudie kishindo cha sera, mikakati, burudani na kauli zenye msisimko na kufungua ukurasa mpya pamoja. Tarehe 28 Agasti, Tanganyika Packers tunafuta rangi zote na kulipaka taifa rangi ya kijani kwenye kishindo cha kijani. Kazi na utu, tunasonga mbele.
Pisha njia we, pisha njia we, pisha njia we, pisha njia we.
Baada ya kulipa bill, kifuatacho.
Haya, tumerejea hapa kupitia Kipenga EastAfricaRadio na asanteni sana kwa wote ambao mnaendelea kuwa nasi pale Nairobi nchini Kenya 94.7 wanatupata kwa uzuri, kusini Mtwara 98.6 ni EastAfricaRadio, hiyo inasikika masikioni mwako hivi sasa, na tukushukuru pia wewe ambao umeweka sauti ya redio kuwa juu, majirani pia waweze kusikia mengi yale ambayo tunayo hapa kupitia Kipenga ya EastAfricaRadio. Wakati tunazungumza utambulisho Selemani Mwalimu ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, kikosi cha KMC FC chenyewe kimemtambulisha Baraka Gamba Majogoro kutoka katika ligi kuu ya kule Afrika Kusini. Sasa ni mwanakino mwingine ambaye atatumikia klabu hiyo kwa msimu wa mashindano wa 2025 2026. Majogoro karudi kutoka pale Mtibwa, akaenda KMC, akaenda tena Afrika Kusini, sasa amerejea hapa Tanzania, kiboko kabisa.
Yeah, moja kati ya midfielders fulani ambao wana test yao ya kiutofauti wapo uwanjani. I think style ya uchezaji wa Baraka Majogoro unaweza kidogo ina mfanano na namna anavyocheza Hassan Nassor Machezo.
Naki.
Pair yao ya midfield ni moja moja la pair huaga na nakumbuka ni moja kati ya midfield ambao ukiwa ukiangalia kidogo inakuvutia kwa namna ambavyo wote wawili wamekuwa wakicheza. Very soft midfielder ambaye kwa style ya kiuchezaji ya KMC kama watabaki kwenye falsafa yao. Unajua moja kati ya timu ambayo Tanzania watu wengi hawaja recognize na falsafa ni KMC. KMC wana philosophy yao ambayo makocha wengi wanaopita pale wanatakiwa kuishi kwenye hiyo philosophy. Kwanza, umiliki wa mpira ni silaha yao kubwa mno. Halafu baada ya umiliki wa mpira ni kucheza entertaining football. Sasa kucheza entertaining football ni unahitaji aina fulani ya wachezaji ambao watasupport ama watakuwa wana uwezo wa kuibeba hiyo falsafa yako. Kwa hiyo Baraka Majogoro ni moja kati ya wachezaji ambaye ni soft touch players, hana zile papara wapo na mpira. Ni mchezaji ambaye sizungumzi kama ni mchezaji wa daraja la juu mno, hapana. Ni mchezaji wa hadhi fulani ambaye kwa timu kama KMC wanapata mchezaji mzuri sana. Good enough anarudi kwenye mazingira ambayo tayari alishawahi kuyahudumu hapo nyuma. Ni mchezaji ambaye I think career yake kwa ukubwa ilitangazwa akiwa na hii club ya KMC. So ni mchezaji mzuri. I hope sasa KMC watajua namna ya kumtumia kwenye ile eneo la midfield ambalo msimu uliopita tuliona mtu kama Ahmed Pipino akiwa kwenye ile eneo. Walikuwa wakicheza pia sometimes na Redemptus Musa, bila kumsahau Kenny Ali Mwambungu kwenye hilo eneo. So ni namna gani ambavyo hawa watu watafanikiwa sasa kutengeneza kiungo ambacho juu yao najua Baraka kumtoa kwenye kikosi cha kwanza itakuwa ngumu. Hopefully ataingia moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza. Ni namna gani tu ambavyo wa chini ya coach Marcelo Maximo watabaki kwanza kwenye hiyo philosophy yao, huku sasa wakitumia faida ya experience ya Baraka Majogoro kucheza nje ya Tanzania, club kama Chippa United. I think pia kwenye dirisha dogo la usajili kulikuwa kuna interest kutoka kwenye club ya Orlando Pirates, lakini changamoto iliyokuja uraia, mchezaji wa kigeni, halafu Chippa kwa muda ule walikuwa bado hawajavunja naye mkataba, kwa Orlando Pirates waka switch kwenda kuangalia target zingine. So KMC wamepata mchezaji mzuri, hopefully kwa hadhi yao atawasaidia.
Sawa, na wakati haya yakiendelea, tetesi za kumhusisha Yakubu Suleiman kwenda katika kikosi cha Simba zimekuwa ni kubwa sana, na kumbuka ametoka katika michuano ya CHAN 2024 na kwenda mapumzikoni. Pengine hivi sasa mwenendo wake, siku zimesalia chache kabla dirisha la usajili halijafungwa, tutarajie kumuona kwa wekundu wa Msimbazi ama ataendelea kusalia katika kikosi cha JKT Mafande hao? Tuende tukaungane hapa na Masau Bwire atueleze mustakabali wa Selemani Mwalimu ndani ya kikosi hiko cha Mafande wa JKT. Kipi ni kipi hapa, alafu utanijibu alichokizungumza Masau Bwire, wewe umekielewaje?
Tuko katika mazungumzo, tuko katika majadiliano, likiwepo la kuwepo tutawajulisha Watanzania. Lakini Yakubu Suleimani Ali ni mchezaji wa JKT Tanzania, na baada ya kumalizika kwa mashindano ya CHAN amepewa na tunamtaka tayari ana taarifa hiyo siku ya Jumatatu kuripoti kambini tayari kuanza mazoezi na wachezaji wenzake. Kwa hiyo Watanzania wajue hivyo kwamba Yakubu Suleimani Ali ni mchezaji wa JKT Tanzania mpaka 2028, lakini zipo ofa zinasukumana kwenye lango la JKT kutoka ndani na nje ya nchi. Sisi bado tunawatazama. Kwa hiyo kama litatokea la kutokea tofauti na hapo, tutawaeleza Watanzania kwamba ofa ipi tumeikubali na sasa Yakubu anaelekea huko, ama hakuna chochote kilichofanyika na Yakubu Suleimani Ali anaendelea kuwa mchezaji wa JKT Tanzania.